Kwa majina mimi naitwa Eva Joseph, ni mzaliwa wa Uroa. Wadhifa wangu ni makamu mwenyekiti wa chama cha msingi Mkomazi. Nimefanya kazi Mkomazi tangu 2016 kufikia 2022 nikasimamishwa kazi. Na posho nilikuwa hatupewi, kila muda ukifikia tunaambiwa subirini nitawaita. Nimeendelea kuwa hivyo kuwa hivyo, baadaye nimesimamishwa kazi, nikamuuliza mwenyekiti wangu kosa gani ambalo nimefanya mimi nisimamishe kazi? Anasema bodi imekusimamisha. Nikamwambia bodi isimamishe, mimi sielewi. Naomba kama kuna makosa ita mkutano, waajiri wangu walioniajiri watanisomea makosa, na pia unipe barua ya kunisimamisha kazi, na tatu unipe posho zangu. Nimeendelea hivyo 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 mpaka wa leo tuna msuguano wa kudai ile pesa na kazi nimesimamishwa pasipokuwa na sababu ya msingi. Hatimaye mwezi huu ulikuwa wa 12, nilienda kwenye mkutano wa makisio, nikamuuliza mheshimiwa, nikamwambia mheshimiwa, una taarifa gani kuhusu na mimi afisa ushirika? Akasema mama, sina taarifa yoyote. Nikamwambia sasa mheshimiwa, mimi nilishakasimamishwa, posho sijapewa na kazi nimesimamishwa, barua yoyote sijapewa. Kwa hiyo ulikuwa unanisaidiaje? Akasema mama, subiri nitakupigia tukimaliza mkutano.
Unadai shilingi ngapi?
Ninadai milioni 7,600,000. Mheshimiwa, nimeumia sana rohoni, nilikuwa naacha familia yangu.
Hizo milioni 7 ni posho au pamoja na mauzo ya
Ni posho, maana kila baada ya muda wa kufikia wa kulipwa tunaambiwa subirini.
Kila mwaka mlikuwa mnalipwa shilingi ngapi?
Milioni 2.
Kwa muda wa miaka mingapi mlifanya kazi?
Tangu mwaka 2016 mpaka leo hii.
Haujawahi kupata chochote?
Sijawahi kupata chochote.
Wao wamelipana kama viongozi.
Nani?
Wao wamelipana kama viongozi.
Wanajua wao, kwa sababu nimeshasimamishwa kazi siwezi kujua. Mheshimiwa, nakuomba. Na mimi nilikuwa nafanya kazi usiku na mchana. Siku moja amewahi kunipigia simu saa 7, mama nenda go down kafungue, kuna mitumba inatoka Burungwa, ila gari liliharibika njiani. Baba, kutoka kwangu kwenda go down ni safari na kupita mahali hapo uwe umejihakikisha, lakini nilipita, nilihudumia. Nashangaa unapofika muda wa kulipana inakuwa chenga chenga, natafutiwa sababu. Mheshimiwa, nakuomba, na mimi nilikuwa nafanya kazi ili nipate matunda nile na familia yangu, naomba unisaidie.
Niwaagize mtendaji wa kata, wewe ndo mlinzi wa amani. Niwaombe viongozi, kuna watu wanalalamika hapa, wanadai fedha nyingi sana kupitia vyama vya ushirika. Msisubiri mbunge aje na msisubiri waziri mkuu atie timu hapa ndio ashughulikie matatizo haya. Na niliwaomba mtendaji wa kata nilipokuja kwenye mkutano hapa, ninapopata kesi ambazo ziko ndani ya uwezo wenu na ninyi hamjaniwasilishia zimewashinda, ina maana nyinyi mmeshindwa kuwahudumia wananchi. Ninawaambia haya kama vile nawatania. Na bahati mbaya viongozi wengi mmekuwa na tabia ya kugeuza haki kuwa sio haki, na ndio kinachowaumiza viongozi walio wengi. Yaani haki inageuzwa sio haki na sio haki inageuzwa kuwa haki. Acheni kufanya hivyo viongozi. Wakulima hawa wanapodai fedha zao wanakuja kwenu, mnageuza ile haki yao ya kudai haki ya fedha zao isiwe haki ya kudai fedha zao, kwa sababu anayedaiwa haki amewazunguka kuwaona pembezoni kule, zile hela zitawatokea puani. Nawaambia leo na siwatanii, ninawapa siku 7 kuanzia leo. Hakikisheni kukusanya watu wanaodai wote, wanadai wapi, shilingi ngapi. Kama kesi imewashinda, nileteeni mimi mezani, nimwagize waziri wa kilimo aje hapa kushughulikia kesi ya malipo ya wakulima wangu hapa. Polisi mko hapa, tumeleta na tunahangaika mpaka kulipa fedha za jengo. Mtendaji wa kata uko hapa, mtendaji wa kijiji upo, Lakini wakulima wanalalamika mpaka mbunge aje. Acheni kugeuza haki isiwe haki, halafu ambao sio haki inakuwa haki. Mwenyezi Mungu yuko kazini na naamua kwa haki. Leo hii ukaigeuza haki ya cherehani isiwe haki, lakini siku moja na wewe itageuzwa haki yako isiwe haki. Malipo yako wapi? Na niwaombe viongozi wa vyama vya ushirika, kama unajua unadaiwa hela za mkulima, kaa naye, waiteni wadai wote, mkae nao. Mnawalipa kwa utaratibu gani? Wakulima amelima, amehangaika toka mwezi wa 7, yuko kwenye mabedi na maji yamekauka, anachimba kichukuu pale, anahangaika kulima na familia yake miezi 7 mpaka mwezi wa 5 wa 6 ndo anaenda kwenye mauzo. Familia yake inategemea zile fedha, ipeleke ada ipeleke mtoto shule, wakanunue nguo watoto, afanye shughuli za maendeleo. Ameenda kukuuzia tumbaku zake na ukasema nitamlipa, halafu unasema sikulipi. Matokeo yake unaanza kupitia hela zile kwenda kuhonga polisi, kuhonga mtendaji, kuhonga mahakama ili mtu asipate haki yake. Hizo fedha kwa nini unazohonga usimlipe mkulima yule, alafu muombe nitakuwa nakulipa taratibu? Acheni. Acheni kugeuza haki isiwe haki. Iacheni haki iwe haki na isiyo haki ibaki kuwa sio haki. Nikiwa mbunge wa Ushetu, niliahidi wanachama hawa, Chama cha Mapinduzi kilikabidhi ilani mbele yenu. Nilikabidhiwa kitabu likuwa mbele yenu hapa, na mimi nikaahidi kulilinda. Na Mheshimiwa Rais alisema, nimekupeleka cherehani kwa wakulima na wewe ni mkulima wenzao. Wananchi hawa wasiteseke. Wananchi hawa wasiteswe. Lakini leo hii wanalia mbele zangu. Nina uhakika hili mtendaji wa kata halitajirudia tena. Kijana, nakuamini sana. Naomba kuanzia kesho hakiki waite vyama vyote ofisini kwako, na ambao hawadaiwi waandikie barua zote na unipe kopi. Waje ofisini kwako wabainishe wote ni nani anadaiwa na shilingi ngapi, baadaye wakupe na majina na orodha ya kilo bero ngapi aliuziwa, ni kilo ngapi, waliuza kwa madaraja gani, kwa sababu kule mimi ndo lilikolalia, hawezi kunidanganya. Sawa? Kama ni L10F zilikuwa ngapi, C1 zilikuwa ngapi za huyo mkulima, ulinganishe kabisa na madaraja ilikuwa ngapi na ilikuwa dola ngapi, sio shilingi, kwa sababu wanalipa kwa dola. Sasa baadaye ubainishe kila mkulima anadai shilingi ngapi, walikili madeni yao, halafu waulize wanalipa lini kwa maandishi, na wale wakulima wanaodaiwa kutana nao ofisini. Basi baada ya makubaliano, kama kuna mtu atakaidi, niletee kwa maandishi ili nimwambie kamanda wa polisi aje tenga litie timu hapa, halitalala lile tenga kama ambapo alikulala wakati kwa simenti zangu. Mnakumbuka? Nataka wananchi hawa wajue walipiga kula, hawakupoteza kula yao. Hawakupoteza kula yao kwa wananchi wa Uloho. Ndugu zangu, niwaombe msiwaonee wananchi. Viongozi tumepewa dhamana ya kuwahudumia wananchi. Viongozi tumepewa dhamana ya kuwasaidia wananchi. Chama cha Mapinduzi 25 mtatuuliza nyinyi hapa, cherehani umefanya nini kwa wananchi hao? Ede chene badugu bana.